Miongoni mwa album ambazo zimetoka mwaka huu 2021 na zitakazozungumziwa kwa miaka mingi sana inayokuja ni pamoja na album ya Alikiba iitwayo Only One King, album yake ya tatu. Na hapa nipo na executive producer ama mtayarishaji mkuu wa album hiyo. Sio kwamba sio utayarishaji kama wakina Didi yule, yeye kapiga midundo yote iliyomo katika album hii, of course zingine akishirikiana na vijana wake team, lakini yeye ndio kasimamia kila kitu. Yogo, bwana, inakuwaje mzee?
Shwari bro, ni aje?
Salama. Mara ya mwisho tulikutana kwenye uzinduzi wa au listening party ya album hii.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
Siku hiyo kila mmoja alikuwa happy, kwa hiyo hatukupata muda mzuri wa kupiga story, lakini nikasema nitakutafuta unieleze umewezaje. Nakumbuka nilikwambia umewezaje kutengeneza beats almost 16 na zisifanane.
Yeah. Sita. Yeah. Yeah.
Production amazing sana, na ni ngumu kweli kwa msanii mkubwa kama Ali kumkabidhi mtu mmoja tu atengeneze nyimbo zote 16.
Asante sana bro. Yeah. Kweli.
Kwanza nianze na hilo swali ambalo niliahidi nitakuuliza kabla sijasahau. Uliwezaje?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naamini kwenye maisha ni kuamua kuthubutu. Nilitaka kwanza kujipima uwezo wangu mimi mwenyewe. Ukimwangalia legend au my godfather P-Funk Majani ametengeneza albamu ya Juma Nature, ametengeneza albamu ya Jemo, ametengeneza albamu ya Daz Nunda, ametengeneza albamu ya Daz Baba, ametengeneza na albamu kibao za kina Marehemu Mangwea. Producer huyu. Nikasema kama kina Master J walikuwa wanafanya hivyo, akina P-Funk, akina Enrico walikuwa wanaweza kutengeneza albamu ya msanii au wasanii wengi kwa mtu mmoja. Nikajaribu kutafuta hiyo mimi pia, hiyo clown, yani hiyo position at least na mimi niweze kuipata. Ilikuwa ni moja ya wish yangu kumiliki album ya msanii, inategemea ikawa nyingi au chache, lakini nilikuwa nataka nipime uwezo wangu, kwa sababu siku hizi tumekuwa na tabia wa labda wadau au watu wote wanaofanya muziki kupenda ku underestimate ma producers, kwamba ma producers siku hizi hawana ubunifu, wamechoka, ma producer walikuwa zamani. Mimi nilikuwa natamani kuiua hiyo kitu, yani hiyo kitu isiendelee. Kwa hiyo niliamua kujikita mwenyewe, kuamua kutengeneza my own page tofauti kabisa na watu wengine. Ndio nikaamua kuanza kuthubutu kufanya.
Okay.
Ya, lakini mara ya kwanza haikuwa plani kwamba nifanye yote, ilikuwa nishirikiane na watu wengine, producers wengine, kwa sababu mimi tu nilipewa kama executive producer kufanya, lakini nilikuwa nimepewa kama nafasi kwamba wewe utafanya production nyimbo fulani, lakini tutakupa uhuru wewe kuadi mawazo ya watu wengine. That's it. Lakini tulivyofanya kazi, kuna sehemu tukafika, nika sasa naanza kuhitaji msaada wa watu wengine.
Oh, okay.
Sasa hapo nilivyokuwa nahitaji sasa msaada wa watu wengine, nikaukosa huo msaada wa watu wengine. I remember tulivyokuwa Nigeria tunafanya wimbo wa Jealous, Alikiba aliniona the way nilivyokuwa na struggle kuwapigia simu baadhi ya producers, please bro, nitumie beat, nitumie beat, nitumie beat, tufanye kitu, nitumie beat, tufanye kitu. Mimi naamini sana kwenye kutoa fursa kwa watu wengine. Naweza nikapiga beat 100 nikampa msanii mzuri tu afu zisipendwe zote, lakini beat ya mtu mmoja tu yuko Dar es Salaam nikampa ikanitobo. Mimi naamini kwenye kugawa riziki kwa mtu mwingine. Naamini ukinapogawa riziki ni sasa unatengeneza deni kwa Mwenyezi Mungu, ambao nikikusaidia Sky naweza nisilipwe na wewe Sky, lakini mimi moyo wangu nimeshakusaidia, lakini Mwenyezi Mungu atatafuta namna yote ya kunilipa. Kwa namna yote inaweza isiwe kwako, kanilipa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo naamini sana kwenye kutoa. Kwa hiyo alivyoona na struggle kupata mtu ambaye anaweza kunipa beat, akanambia kwani wewe shida yako nini? Nikamwambia hapa sina kinanda, alafu unajua tupo katika mji, nchi ya watu, ni ngumu sana. Akanambia mbona una struggle sana kutafuta watu, wewe kwani huwezi kumaliza hizi kazi mwenyewe? Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza alianza kunipa moto, akaanza kunifunga moto, yani wewe noma, sio nini, unahangaika sio nini, akanipiga moto, akanifunga moto, akanifunga moto, kajaa bichwa.
Oh, okay.
Kwa sasa nikamwambia ninunulie ni kinanda. Kikanunuliwa kinanda kule kule, yani kama nusu saa tu kanunuliwa kinanda.
Kule kule. Hiki hapo.
Kinanda hicho hapo. Biti yangu ya kwanza kupiga nikiwa Nigeria ni ya Jealous.
Oh.
Alafu naambia kwamba akati napewa kinanda, naambia bwana, kama baada ya nusu saa Michael anakuja, Kwa hiyo unatakiwa uandae beat mchizi aje. Ah bro. Uzuri ile mota
Ilikupa confidence.
ilinipa confidence ya kusema okay. Nikasema kama ni Mayorkun anakuja, kwa nini nitengeneze beat baya? Kitu cha kwanza ambacho nikifanya, ilinichukua kama dakika 15 kwanza kumsikiza Mayorkun. Nikamsikiliza, nikafanya research kusikiza nyimbo zake, kamkagua vizuri, nikajua anapenda nini kwenye instrument zake, anataka nini. Nikasema sasa hapa acha nikae chini. Ndio nikapiga beat ya Jealous. That's it.
Na ni kama vile ulitengeneza kwa ajili yake jamaa Mayorkun, ulimresearch vizuri.
Kwa sababu ya uzuri mimi kwa experience niliyokuwa nayo nimejifunza kuacha kufanya kazi kwa mizuka. Maproducer wengi, asilimia kubwa wengi wanafanya kazi kwa mizuka. Wanatoka na msanii wanafika studio, mwanangu inoma tumeua. Alafu kesho mkikaa mkisikiza dude unaona ile dude lina kasoro.
Yeah.
Mimi naufanya mziki kama biashara, naufanya mziki kama mchoro ambao upo kichwani, ambao inabidi tuuandae. Yaani tuuzungumze, beat yetu liweje, liwe hivi, tupige mapercussion fulani, tufanye research, tusikize mangoma matatu manne matano ambao ulikuwa unawish kupata sound ya hivyo, tupate hivyo. Tunaanza shanga tumechukua kitu kwenye jazz, kwenye blues, kwenye dancehall, kwenye rumba, tumechanganya hapo tukiwa mezani tunapiga story kama hivi. So tukiingia studio tunaenda kuutimiza mchoro ambao tulikuwa tumeupanga mezani. Kwa hiyo hakuna production ya mizuka. Mizuka ni ile mara chache sana, lakini kama tukihitaji kupata proper production na lazima tukae chini tuanze kupanga mchoro wa how production yetu tunaifanya. Yaani unipe mchoro ambaye mwanangu nataka dude fulani liwe na yani nakusikiza, kumbe huyu anataka hivi. Yani kwa hiyo nikiingia studio nakuwa na hiyo image ambayo unaiwaza. Kwa hiyo nikipiga beat, yani napiga beat ambayo najua nikikupa huwezi kataa. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo pia nimejifunza.
Nisalie hapa nataka nipate kwa details nyingi process nzima ya kutengeneza hizi nyimbo almost 16. Tushazungumzia Jealous ambao Mayorkun kashirikishwa. Nigeria vile vile kuna Patoranking, lakini pia kuna Rude Boy. Hizi zilitengenezwa kipindi hicho ama ilikuwa ni before?
Okay.
Tukaanza na Salute.
Kama siko sawa, lakini albamu tulianza kuitengeneza mwaka jana. Kuanzia kwenye mwezi wa 7, 8, 9 mpaka kufika mwezi wa 12. Yaani hapo ni tulikubaliana kwamba sasa tunaanza kufanya albamu. Na aliyenifuata alikuwa Aidan, ndo akaniambia bwana, nataka tufanye albamu ya Alikiba. But nataka wewe msimamizi wa kila kitu. Mimi nataka tu nisikie wewe unachoweza kuniofa. Kaambia sawa, mimi nina timu ya watu. Nina producers 4, nina waandishi 4 ambao wako vizuri. Na lakini Aidan akawa alisha suggest kwamba yeye akati na waandishi ambao pia anawaamini. Nikamwambia sawa, haina shida, tukishare idea kwa pamoja tutapata hiyo hicho tunachotaka. Lakini pia akaniambia moja ya concern yangu nilikuwa nataka nijue direction, nafanya nini kwenye album, na provide nini kwenye album, nione nini mnaenda kuuza. Kwa hiyo nilivyoletewa neno Only One King, nikati tayari nishajua, kumbe tunaenda kumheshimisha mtu. So how unamheshimisha mtu? Unamtengeneza variety tofauti tofauti za muziki. Kuna nyimbo kama kuna nyimbo nyingi sana ziko ndani. Kuna nyimbo za kuchana, Alikiba amechana. Kuna nyimbo za kuchana, Alikiba amechana. Kuna nyimbo za yani ana rumba, ana vitu vingi sana ambavyo tulivifanya, lakini mpaka hizi mpaka tumechagua hizo ni kwamba hebu let's try to kuwapa hiki. Lakini tukisema kumheshimisha msanii, nahisi mimi at least nasema kwa kiwango nilichobahatika kufanya, na at least naweza kama nimefika hata kiasi ambacho watu wengi walikuwa na wish kusikia kwenye kulipa tu jina lile la Only One King, ile nguvu. Kwa sababu mimi nilikuwa na portrait nahisi vitu viwili kwa Ali. Kitu cha kwanza ni msanii ambaye anaandika sana. Hata ukirudi historia yake nyuma, ni msanii ambaye kabla hata hizi nyimbo ambazo sasa ameshirikiana na watu kwenye kuandika, lakini nyimbo za kwake tu mwenyewe ni mtu ambaye ana noma kwenye uandishi.
No man.
La pili, uandishi gani? Ana adabu, heshima. Na la tatu, anaimba sana. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo wakati naandaa album nilikuwa na ndo zilikuwa guidelines zangu.
Kwa hiyo hata wimbo tulikuwa tunaweza tukawa tumeandaa, mimi na timu tumeandaa, yani hivi ni vitu ambavyo nilikuwa navihakikisha lazima viwepo kwenye kila wimbo ambao nitampelekea, bwana hebu sikiliza ile dude. Unaweza kwa nini? Lazima aone ile akutane na ile wow factor ambaye hey, say hili dude noma. Kwa kuna siku nadhani tulikinzana.
Aha.
Baada ya kukinzana hiyo kwenye production, mimi nikamwambia bro, nilimwambia mimi sipo hapa kwa ajili ya kukufelisha. Nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kuportray vitu vitatu ambavyo yeye hakuwahi kuniambia, ila mimi ndo nilimwambia. Ndio hivyo hivyo, unaimba vizuri, unaandika kwa adabu na unaandika sana. Kwa hiyo hivi vitatu ndo navizingatia sana ninapofanya production na wewe. Kwa hiyo ukiona production imeanza, nimefanya afu ikafika sehemu nikaanza kukataa kitu, naona kabisa unanitoa kwenye line yangu. Na hisi hapo ndio alianza kunielewa, akaona kumbe unajua kwenye maisha ukikosa mtu anayeweza kukufikiria noma sana. Yaani ukipata mtu ambaye anaweza kukufikiria ambavyo wewe ni vitu ambavyo wewe unavifanya siku zote, inaweza kuwa unavifanya as a freestyle, lakini yeye anavichukulia kama inatakiwa viwe in proper way kwamba huyu ni wewe, kwa hiyo hutakiwi ku mess even once. Kwa nahisi Ali pale alianza kunielewa, akaniambia kumbe. Kwa hiyo nikatoa hata concern ndogo, nikamwambia amefanya collab hapa katikati za na wasanii wengine ziko ndani, na kuna mistake ilishawahi kufanyika mara ya kwanza. Kuna wimbo ulishakuja, ule wimbo ulivyokuja mimi nikamwambia wimbo ni mbaya.
Naye kaimba.
Alikuwa bado hajaimba, kama wimbo ni mbaya. Kanambia mbona mimi nzuri? Nikamwambia no, yani huu wimbo sio mkali, kuna link watu wameshakuweka, na usije ukaamua hivi kazi ukaamua huu wimbo kuufanya kwa sababu mchizi ni rafiki yako. Mashabiki hawatojua hilo, watajua kwa akili zako timamu, mlikaa studio mkakubaliana mkapiga dude mkatupa hiki, hawatojua kwamba nyinyi ni marafiki.
Mkatupa hiki. Kweli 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 unatupa hiki ya.
Unaona? Kwa hiyo sasa
Yeah.
ukihitaji kufanya collab na mtu, kwa sababu tupo kwenye phase ya production, tupo kwenye phase ya album, ifike kwanza kwenye production team, tuijadili, tuone kama inakidhi viwango na mahitaji yako yanayohitajika kuwapelekea watu kwa sasa hivi, tuichukulie maamuzi. Lakini usiamulie wewe. Wewe ukiamulia wewe una sura mbili. Ya kwanza ni kwa sababu mshikaji wako, la pili unataka kudeliver kitu. Lakini sasa ukiamua kwa ile phase ya kwanza kuwa ni mshikaji wako, utaanza kumuonea huruma. Utamwambia mwanangu basi acha tu wewe tu, utamridhisha yeye. Yeye ni mtu mmoja. How about watu wengine wataichukuliaje? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo pia nilijifunza through Only One King. Kwa nadhani pia hata yeye mwenyewe kuna kitu kili kati ya vitu ambavyo kwa tulikuwa tunazungumza, nadhani hiko ni kitu ambacho pia alikiconcern. Kwa hiyo zilivyokuja hata kazi nyingi bwana yuko collab, anaambia tumie Yogo. Tumie kwanza Yogo, tumie Yogo, sikize Yogo. Kwa nikisikiza nikamwambia hili dude, hili dude, hili hapana.
Okay.
Kuna nyimbo nyingine siwezi kuitaja, alikuja msanii, hata Nice atakuja kuzungumza mwenyewe. Alikuja na nyimbo studio. Kaanza kufanya ile nyimbo. Alikuja na nyimbo, akaanza akadata nayo, akamwambia msanii mwenyewe akaniuliza, Yogo inakuaje? Kaambia kuna wimbo bro. Black and white. Yani black and white.
Ukamchana mwanangu.
Nikamwambia but nikamwambia hapa hakuna wimbo.
Hamna kitu hapo.
Kamuuliza kwa nini? Nikamwambia mimi siufanye mziki kwa sababu nataka kufanya mziki. Mziki mimi ni biashara yangu. Ujue kinachotufelishaga sometimes sio watu wengi ni alisemaga hayati Mwalimu Nyerere, alisema unafiki, uoga unazaa unafiki. Alafu unafiki unazaa nini? Kutojiamini. Sikumbuki hiyo quote, lakini ukiwa mnafiki haujengi. Yaani ni bora nikwambie ukweli kuwa hapo umekosea. Ukiniconsider kama hater it's okay. But kila binadamu anajipa, kuna wakati anajipa nafasi ya kujifikiria yeye mwenyewe individual kwamba hivi kwa nini mchizi aliniambia vile? Utakuja kuelewa kuwa nilikwambia kitu ambacho kinaweza kuwa msaada kwako. Na nikikwambia kitu ambacho mimi hakinisaidii kitu, ni kwa sababu nimeona una kitu cha ziada ambacho unaweza kuniprovidea au unaweza kuprovide kwa watu, nikwambie ili ujitahidi kufanya. Kwa hiyo ukiniconsider kama hater, mimi sijali, lakini I'm sure nimeshakwambia kwamba inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo nilimwambia mchizi, nikamwambia wimbo so noma. Akauliza kwa nini? Nikamwambia haushtui, alafu watu wameshakuzoea sana humu. Kwa hiyo unapopata collab na msanii kama Alikiba, We iwaze.
Huo kweli.
Yaani we iwaze, yani Alikiba kwenye dude langu. Yaani tu ile post ukiandika Sky featuring Alikiba, yani inashtua.
Inashtua.
Na kwa watu wanategemea kitu. Kwa ukiwapelekea kitu kama hiki unadhani ni sawa. Nikamwambia leo umekuja na producer wako, we you just take your time. Laptop iko hapo, studio hapo, tuna kila kitu. We just enjoy yourself, andaa muziki. Nikamwambia ila tusifanye chochote, tusubiri Alikiba yeye atatoa maamuzi gani. Kweli Alikiba amekaa pale kapiga zake freestyle, beat inapigwa, kapiga freestyle. Kuna namna aliniangalia hivi afu kuna jicho nilimtolea hivi. Akatoka nje. Kakuta na message, Yogo njoo nje tuongee. Baada ya kutoka nje tukaanza kupiga story, nikamwambia vipi? Ananiambia unasikia je? Nikamwambia usije ukafanya mistake ukafanya huyu hapo mwanangu. Akauliza kwa nini? Nikamwambia ile dude nikali ila alishtui, ila haiwezi kuonyesha uwezo wako wa kuimba. Akanambia kweli eh? Nikamwambia eh. Kwa hiyo tunafanya? Nikamwambia muite mchizi. Tukamuita mchizi, akaja nje tukaongea. Ujue ni biashara.
Yeah.
Alafu tunahitaji kuwa wise sana, kuwa open sana tunapofanya production. Na najaribu kuongea hivi vitu, yani watu wasiweke in bad way. Unapoona kabisa kuna kitu ambacho cha maendeleo kinaweza ikafanyika na watu, ni bora mshauriane mfanye kitu kuliko kuruhusu mtu akafanya tu kwa roho safi, au kwa sababu tu production sijafanya mimi, nimefanya mtu mwingine, ukaruhusu kazi tu iende. Na vingi sana vya kuongea leo.
Yule jamaa so mwafaka ulikuwaje?
Mwafaka ulivyofika ni kwamba ndi tulivyokaa mezani tukamweleza Alikiba, akamweleza ukweli, akamwambia da, kweli bro, nimekaa na production team yangu imeniambia wimbo bado hujakidhi viwango, kwa sababu umekuja na producer wako, tutumie muda vizuri, producer wako auwe dude hapo turekodi, producer wangu yuko hapo, tunaweza tukashare idea. Kweli bwana. Kaingia ndani nikamwambia producer wake, bwana laptop hapo, you just fanya kitu. Akamwambia okay, basi sawa. Tumekaa kaa pale nini, producer akajaribu jaribu kufanya pale, nahisi alikuwa labda ana uoga. Yaani kwa sababu huyo msanii mwingine pia naye ni mwamba. Yaani sio msanii mdogo, yaani msanii mzito.
Mzito.
Alafu ukiunganisha na uzito wa Alikiba, nahisi yule upcoming producers naona kama alikuwa yaani alishindwa kudeliver kile ambacho anakitaka.
Alikuwa mnyonge.
Kwa hiyo Ali akaniambia basi hebu tufanye kitu kama dakika 15 tu. Nikati tayari nimeshaua beat, shaua flame. Yaani wakati naua flame Ali tayari ashapata melody. Kuna machizo wengine wa timu ya production timu yangu wamesha, yani washalishambulia. Ilikuwa kama mida saa 6, yani by saa 12 alfajiri hivi. Tuna dude, yani tuna enjoy na ana tuko studio, yani tunaongea kwamba hili likitoka hili tutasumbuana. Kwa hiyo
Na hiyo dude ilishatoka.
bado halijatoka, subiri itoke. Kwa hiyo
Kwa sababu kidogo watu kama ingekuwa imetoka watu wangeanza kuchekesha hapo. Nani featuring Alikiba mwaka huu? Asije kama Barnaba, amna, yenyewe kumbe haijatoka.
hapana, hapana, bado haijatoka. Kwa hiyo through hicho na kuna pia project ya Alikiba na Black Diamond. Nilivyokuja kukaa chini peke yangu, ili ni shape sana, ili nitengeneza sana. Watu wengi tunakosea kwa kukusudia, especially sisi watu wa Afrika. Ni kwamba tumeliona hili tatizo, tuna zile kauli zetu kwamba nani bwana ataona bwana, nani atazingatia hili vitu bwana, wewe acha liende tu, nani atachukulia hivi. Ukiona tatizo kwa wenzetu ni kwamba hata wao hawakuliona tatizo. Sisi tunakubali matatizo na tunapeleka kwa watu kama yalivyo. Hicho ni kitu kibaya. Mimi nikiona tatizo kwenye production, hata kama ilikuwa nishafanya final, nitafungua, nitafumua upya. Lakini sisi asilimia kubwa sisi watu weusi wa huku Afrika tunaweza tukaona tatizo, ushamaliza project afu kuna tatizo, sema kitu chenye kidogo na atazingatia hiki bwana, chana nacho iende. Hilo ni kosa.
Kwenye Niteke nini uligundua?
Ule wimbo tu wakati unaofanya, I wish ningeonyesha making ya ile beat tu peke yake.
Ilikuwa hatari.
Making tu yenyewe beat ilikuwa hatari kwa sababu ile beat ina sauti zangu nyingi sana.
Sauti ya kuimba.
Kwa mfano ukisikia kwenye before Pulala ile ya mwisho pale kuna sauti chap chap bare pap pap, ile ni sauti yangu niliweka.
Mm. Mm. Okay.
Hata watu ukisikia kwenye beat unasikia ai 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 ai, kama kisauti fulani kinalia, kina ku attract kuendelea kusikiza ile beat.
Mm.
Ile ni sauti yangu. Wakati linakuja wazo la kupiga beat ya Niteke, ni Ade ananiambia bwana kuna wimbo na Black Diamond, tunafanyaje? Alafu nikiingia Instagram nakutana na post ya Sky na AY iki
Tukidiscourage ya mapiano kufanywa sana na wasanii wa Tanzania na tunaponda kweli kweli.
imagine sasa. Sijui unanielewa
Na raia uliona walivyokuwa na shadadia pale.
hivi, imagine. Alafu unapewa collab na msanii, wasanii kutoka South Africa, unapiga dude gani?
Eh.
Yaani dude lipi unalolipiga ili wa South Africa wenyewe wakisikiliza una ili dude linatofaa, na Mtanzania enyewe akisikiliza ile dude una ili dude linatofaa.
Eh. Okay.
Bro, hakuna stress kama hiyo. Kwa sababu amapiano ni mziki mwepesi sana. Yaani ni mziki mwepesi sana.
Sana. Yeah.
Mimi mfahamu amapiano mwaka 2019.
Kabla hata hii wave.
Hata ili vuguvugu alijaanza.
Oh, okay.
Ninao yako ndani, niliyafanya mwenyewe tu wazi kama DJ Yogo.
Mm. Oh yeah.
Nilifanya kujisikiliza tu mwenyewe. Sometimes mimi napenda kujijaribu, kujipima mwenyewe.
Yeah.
Kila mziki unaokuja napenda kuufahamu. Inaweza nisiufanye, lakini napenda kujua skills zake, how unafanywa, yani najua kuna siku utaenda kuna kitu naongeza.
Kuna kitu unaongeza by the way. Yeah.
Ubongo wangu haulali tena. Yani kwa hiyo inaweza nikajikuta kila mwaka unaweza yani ukaniona ni yule yule mchizi, hajawahi kuwa mkali sana, hajawahi kushuka sana, lakini ni mchizi yuko pale yani.
Mm.
Kwa hiyo ukiniletea mziki unaweza kushangaa. Na najifunza hivyo kwa sababu moja.
Mm.
Kuna tempo ambayo zuku inafanana na tempo ya trap, na kuna tempo ambayo ya rumba inafanana na tempo ya trap.
Mm.
Kuna tempo ya sebene ambayo inafanana na tempo ya mchiriko au mdumangi.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati ninaweza nikapata wasanii wawili wa hizi aina mziki tofauti wanahitaji kukaa kwenye wimbo.
Mm. Moja.
Hapo ndio matumizi yanaanza kufanyika.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokutana na situation ya nilivyoingia Instagram kukutana na zile vuguvugu za mapiano, kwanza ilinifanya ni kwanza nianze kukaa nafanya nini?
Yeah.
Kanianze lazima kwanza nianze kuwasikiliza Black Diamond, nikawasikiliza, nikadownload mpaka albamu yao, nikawasikiliza. Nikasema kesho naenda kupiga beat. Nikapiga beat ya kwanza. Kupiga beat ya kwanza kia nikisikiza naona najua na huu amapiano ili hapa ili kabisa hili. Hapa naenda kuharibu. Naenda kuharibu.
Eh.
Nikasema nawaza vipi? Nikiingia tena Instagram nakutana na post kwamba yani bora Alikiba, yani yeye anaimba madude ya nyimbo za kipekee yake, yani sasa nikisikia hiyo bora Alikiba ndio inanivuka, sema Mungu wa.
Na hiyo inasemwa na watu wa wazito kina AY na nani. Yeah.
Na sasa narudi pale pale kwenye zile guidelines zangu tatu za Alikiba. Anaimba sana, anaandika vizuri, mziki wake uko tofauti, na portrait vipi?
Mm.
Na hii collab tayari imeshakuja.
Mm.
Huku meneja anapiga simu, oya mzee vipi utumi biti? Oya vipi utumi biti? Nikaita production team yangu, tukakaa chini tukaizungumza tunafanyaje. Akanambia wewe bwana piga chochote unknown, yani huje kukifikiria wewe fanya tu.
Eh, eh.
Kwa nilichofanya nikachukua kiki za Afropop nikapiga snare za kama jazz sio jazz, yani muziki fulani tofauti kidogo, nikachanganya, alafu nikaamua ku-add sauti yangu ili iwe carpet kwenye beat.
Mm.
Alafu nikapiga machakacha fulani hivi kama rumba, yani sio rumba, yani ni muziki ambao umeokotwa okotwa sana, yani mpaka kuona umekamilika pale ni muziki ambao umeokotwa okotwa, vitu vingi vingi sana vimechanganywa ndio vimeleta hiyo flavor. Nikasema huu muziki fusion yake kubwa sana isitumike vinanda. Kuna kisauti ambacho kina drive beat nzima, alafu vinanda viwe kwa ajili tu ya kumpa feeling ya msanii.
Mm.
Bro, yani kama dakika kadhaa tu kati nimeua beat yani. Wajomba kila mtu akisikiza mbee mwanangu hapa sasa unyama. Kaja timu, alikuwepo Tommy Flavour, Vanilla na watu wengine wengine akina Kidi, akina Alvin na Baboon. So na Aidan pia alikuwepo.
Tukakaa tukasema basi tulidraft dude. Tukadraft dude pale, tukawatumia Black Diamond. Alikuja Ali alipokuja kusema mai mwanangu ili noma. Tukaua. Ali akaja kadi mawazo yake, tuweke hiki, tutoe, tuweke hapa hiki, tufanye hivi ili iwe noma. Tukawa tumeliua dude. Baada ya kuwatumia Black Diamond wakawaka sana, akasema hili dude noma noma sana. Kitu ambacho kilinichanganya ni pale tu wakanambia mwambie producer atume, akauliza producer apige ni Mtanzania? Akamwambia yes, ni producer wangu yuko Tanzania. Akamwambia okay, nice. Sikuelewa kwa nini ameuliza hivyo, na mpaka sasa sikujua kwa nini hivyo.
Yeah.
Alafu ikatokea akasema tunaomba data ya beat. Nikaanza kuwaza sasa, wao si kipande chao cha verse nilishakitengeneza kabisa, walikuwa wanajua naweza kuweka verse, kwa nini wasifanye verse moja kwa moja?
Eh.
Nikasikia tu bwana tunaomba tu data ya beat. Kama fresh, nikachukua stems mimi nika export, kaa hapa au kurekodi.
Si unayo? Eh.
Wamekaa kama wiki mbili, wakasema tunataka kuja kurekodi Tanzania huko.
Ah.
Sasa mimi nikauliza sasa umetaka data beat ya nini? Afu kurekodi wakuja kurekodi huku Tanzania. Ndio tukaenda kurekodi Wanene.
Na Yesu kama alitaka kuthibitisha kwamba hii ni original au jamaa kaokota sehemu.
Sasa tulivyofika Wanene, nikatoa stems zile nikampa engineer pale nani Satak yule, one of the good guy ambaye nishakutana.
Alikuwepo pale kwenye uzinduzi.
Yani mtu poa sana sana yule jamaa yule.
Mtu poa sana. Yeah.
Moja ya binadamu ambao nishakutana nao duniani yule mshizi ni binadamu.
Okay.
Kwa hiyo tulivyokuwa pale walikuwa wamekuja na manager yao. So wakati tunarekodi tukawa tunapiga piga tu story, yule manager yao akaanza kusema hii beat ni kali sana. Sema kuna kidude kimoja kinalia papi sikili, sijui nini, sijui ni kinanda, sijui nini. Mimi bwana, kwa sababu sinajua, nikamwambia hiyo ni sauti. Wewe ndo niliyekuwa nakutafuta. Ndio kauli yake ya kwanza, wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Nikamwambia kwani, nikamwambia wewe ndo uliproduce hii beat? Nikamwambia eh, producer. Nikamwambia ni I say bro, nilikuwa nakutafuta sana. Yaani nimekuja hapa nimeona mko timu nyingi, lakini nilikuwa tamani yaani producer apige hii beat ni nani, nimjue tu.
Eh.
Nadhani ilikuwa moja ya moment nzuri ambazo kwenye album nilifurahi sana.
Sure.
Mchiza alinipa bonge moja ya compliment, yani kwamba hey bro, umeua sana, beat kali sana hii.
Umeua hapa.
Akaniambia unazo beat kama hizi nyingine kwa ajili ya Black Diamond? Nikamwambia ziko nyingi tu. Yaani ni muda tu ukaa chini nikuua. Akaniambia basi I'm sure tutafanya kazi nyingine na Black Diamond.
Ah.
Kwa ndo tukarekodi siku hiyo. So wakati wanarekodi, anamalizia Ndu. Ndu ni yule jamaa yule mweusi. Anaenda kumalizia kwa anaitwa nani yule, jina yake nimesahau.
Yule mwingine ni nani? Okay.
Akati anamalizia kurekodi, mimi ndo ikaja ile pap pap pare jipap tap pale, yani wakati tuko pale tu studio, wakati uko booth na rekodi, nikamwambia Ali, nikamwambia hapa kuna kitu inabidi kifuate kabla hiyo ulala.
Pale pale.
Akaniambia nini? Nikamwambia wasubiri, mimi nikula kitu. Nikawa napiga freestyle, akamwambia ah, hiyo noma hiyo, ukutaweke tafiti. Nikamwambia nyimbo itakuwa ndefu. Nikamwambia usiwaze, tutafanya. Nikamwomba Goncha iko papa pale, nikamwambia bro, hamna studio B, haina watu.
Yeah.
Akamwambia haina watu, nenda tu. Nikabeba laptop yangu na sound card, kaenda kwa nikachomeka mic nikarekodi. Baada ya kumaliza kurekodi kile kipande nikaedit kabisa kwenye beat. Kwa hiyo nilivyorudi huko kwa Satak nikampa stems. Alipopachika na ile alichorekodi yule mchizi, walipokuja kuangalia, yani kila mtu alisema hey, see.
Ah.
Ah bro, hiyo umeua sana. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo nazikumbuka. Ila moja kitu kingine ambacho siwezi sahau kwenye album ni hospitality ya Patoranking.
Okay, Nigeria, Lagos.
Yeah.
Jamaa mtu poa sana.
Narudia tena, ukitoa Satak, moja binadamu ambao nishakutana nao duniani ni Pato.
Eh. Pato. Okay.
Sijui watu wanamuonaje, lakini nahisi moja ya sehemu ambayo nilienjoy sana ni kuwa karibu na Pato. Ni binadamu sana.
Okay.
Tulipata hospitality nzuri sana tulipokuwa kwake. Alikuwa na tujali kuhakikisha hata kama tulikuwa tunakwama vitu vidogo vidogo, yeye alikuwa anapiga simu tu, oya oya. Bali tulipata time ya kuwa naye muda mrefu sana, yani hakujua kuwa tunaenda Nigeria. Alafu kuhusu Pato, ni moja ya collab ambayo mimi naipenda na bwana mdogo ni collab ambayo mimi naipenda.
Bwana mdogo inaitwa.
Mimi nisha kumtext Pato miaka kama 5 6 nyuma, DM.
Alijibu.
Ali reply text na nishamtumiaga beat kama mbili. Ila hatukuwa tena mawasiliano. Kwa the day tunaenda kwa Pato, tulivyokuwa Nigeria, meneja yake akamwambia, Aidan aliongea na meneja ya Pato, akamwambia usimwambie Pato kuwa tuko Nigeria. Akamwambia Pato naye ametoka Abuja ameingia Nigeria leo na yuko studio na bendi yake wanafanya mazoezi. Akamwambia tunaweza tukumuona. Akamwambia yani mimi mwenyewe nafurahi kuona kuwa Alikiba amekuja, alafu anataka kumuona Pato. I'm sure Pato akimuona Alikiba atafurahi sana. Fresh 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 fresh. Sisi tukajiandaa apartment pa, tukavaa, tukatoka, tukaenda kwa Pato. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuingia ndani. Meneja akamwambia Pato, leo nimekuletea ugeni mpya, nataka uone marafiki zako. Pato mimi anifahamu.
Yeah.
Kwa nilivyoingia tu tap, kaniangalia ni like ile kwa akaniangalia huyu na nikamwambia kwanza nakujua, nikamwambia yes, unanijua muda mrefu sana.
Huyu nani huyu? Kama nimemsahau.
I'm not sure. Ni nani? Nikamwambia Yogo Beat from Tanzania. Tanzania. Okay, oh, Tanzania is my home. What's up? Akatazungumza hivyo akaingia Aida. Oh, Aida. Dakika sifuri akaingia Alikiba. Oh, Alikiba. Yaani unajua ile Pato lakini alikuwa yuko pale, yani alipokuwa studio, yani alitoka chap. Alipomwona Alikiba alitoka akaingia kwenye chumba kule kule studio, akaingia chap, akakaa kama dakika 3 hivi. Akasizi.
Ah.
Huku studio watu wanacheka tu. Nilicheka moja moment ambayo siwezi sahau, nilicheka sana.
Okay.
Kwa jamaa akaingia kule akakaa kama dakika 2-3 hivi, afu akatoka akasema, akaambia bendi yake, naomba mstop mziki. Leo hatutofanya tena mazoezi. Leo ni special day kwa familia yangu.
Okay.
Tukae chini tuzungumze, tupige story. Tukakaa hapa chini tukaongea sana, tukapiga story sana. Mimi najaribu pia kusema, yani through album imenifunza sana. Unajua wenzetu wana invest sana kwenye studio.
Shusha kidogo.
Unajua wenzetu wana invest sana kwenye studio.
Yeah.
Unajua hata nilivyotoka na bwana mdogo, ilikuwa mara ya kwanza tulikuwa tunamwaza kuna msanii yuko Ghana. Nisingependa kumtaja, ndio tulikuwa tuplani kufanya hivyo.
Aha.
Lakini mimi nilisema huu wimbo akikutana nao Pato utakuwa noma sana. Yaani mimi kila wimbo nilikuwa nafanya, yaani mimi nilikuwa napewa line up yote kwamba tuna wasanii hawa.
Una picture mtu. Ah.
Kwa hiyo kwenye hawa wasanii hawa check it.
Wewe ndio chekeche sasa, nani apewe ipi?
Bro, mimi kila wimbo, I'm sure, I swear to my God, kila wimbo niliyokuwa na suggest kwamba wimbo huu apewe Rude Boy.
Tumpe nani? Habiti tumpe Khaligraph. Mule mule.
Yaani kila mtu niliye select kwamba huu wimbo apewe mtu fulani. Kila ukimfikia tutazunguka zunguka utapata wengine, lakini ukimfikia yule msanii ambaye mimi nilisema huyu afike, yaani akisikia tu asema natia verse. Kwa sababu gani? Narudi pale pale, muziki is all about research. Album sio single track. Album ni a project ambayo inabidi udig, ukae chini, utathmini nani na nani, uwasome wasanii watakaoshirikiana nao huyo msanii kwenye album, uwasome wanapenda nini in instrumentation way, uandishi ni nini wanapenda sana haswa kwenye muziki, is in musical way. Kwa hiyo nilijifunza. Kwa hiyo tulipofika kwa Pato, baada ya moment nyingine tukasema bwana mplay dude Pato. Nikaomba laptop yangu, nikaweka laptop pale, nikachomeka sound card pap, nikachomeka. Bro, unajua ushasikia dude lako paka moja ukasema hivi dude nimepiga mimi.
Lina slap wanasema.
Yaani studio ina speaker kubwa, yani unaweza sikia ziko club, ni studio ambazo zimefungwa monitor kubwa ambazo zina sound.
Ah.
Kwa hiyo wakitaka kusikiza muziki ndio wanapiga huko.
Okay.
Kwa kama beat ikiwa nyepesi ni nyepesi, ikiwa imejaa heavy yani unasikia sema sasa ilivyokuwa linapiga pale mwenyewe uje se goosebumps, unaona sasa na sisi mko sema sasa hili dude noma. Pato aliposikia tu akasema, akamwambia washeni mic.
Wewe.
Akapiga pale akasema hapana, hili siwezi kuliua sasa hivi. Akamwambia Ali, hebu tutoke tukaenjoy kwanza, tukaongee ili dude kesho njooni. Kweli tukaondoka. Ndo mara yangu ya kwanza Pato alitupeleka sehemu fulani hiyo anapoita si sipakumbuki, alienda kutulisha.
Unajua vyakula vya Kinigeria kidogo ni changamoto.
Viko tofauti.
Ukikaa na chef wa Kinigeria, ni moja kiungo chake kikubwa atakwambia naomba ulete pilipili kilo 4. Kwa hiyo ilitupa changamoto sana vyakula vya Kinigeria. Kwa hiyo tulipokutana na Pato siku hiyo akatupeleka kwenye sehemu jamaa ni wa Jamaica, wakatupekea, wakatupa Jamaican rice. Ubobo wa Kijamaika. I said bro.
Eh? Uko tofauti, una hit differently.
Bro, sijai kulaga ubobo wa namna ile. Yaani najua hata siku moja ukija kumuuliza Aidan Alikiba wakikuhadithia ubobo wa Jamaica, I say mtamu sana.
Yeah. Wa Jamaica. Kweli?
Kula ubobo fulani na samaki fulani, yaani umekuwa vitu fulani, sijui wanaupikaje. Nilienjoy sana. Kwa hiyo tulivyopelekwa hapo, unajua tumeaswa kama siku 3 4 5 kupata proper food, yani ile proper meal ambayo unaweza tukaenjoy.
Mtu uko enjoy.
Tulivyopelekwa hapo tukaambia Pato, yani make sure yani paka tunaondoka Nigeria ni hapa.
Ni hapa hapa.
Tutakuwa tutafahamu mambo yetu, lakini hapo lazima tusipopita lunch basi tutapita dinner. Kwa namna yoyote lazima tukale. Kwa hiyo baada ya kama siku 3 siku 4, Pato ndo akatuita studio. Bwana wanangu njoni. Hapo hizo siku zingine tuna hang out fresh story ni anakuja apartment, tunaenda kwake hivyo, anatualika nyumbani kwake na familia tunakaa. Ni mwana ambaye ana roho safi sana. Yaani hata ukisikiza story yake tulivyokuwa tumekaa naye anakuambia mimi unaona hawa? Hawa ni wachizi ambao nimecheza nao tangia udogoni.
Iko nao mpaka leo yani.
Akamwambia mimi sina bouncer hata mmoja. Unaona hawa wanangu ndo wana handle kila kitu. Ila huyu ana kazi fulani, huyu ana kazi fulani kwangu, yani huyu anafanya kazi fulani, huyu kazi fulani, huyu kazi fulani.
Yeah.
Yaani sio wana ambao tu ni wana ambao tu wapo pale labda kwa ajili ya kutumia. Hili ni wana ambao wa faida.
Yeah.
Ni washikaji zake from huko. Mchizi hana bodyguard. Wewe na ukubwa na unajua Pato, lakini hatembei na bodyguard na hana bodyguard. Kwa hiyo ni alikutana na mchizi ambaye wana same character Alikiba, ambaye hana bodyguard.
Yeah.
Yaani yuko hivyo hivyo, yeye yuko na wanaye tu. Kwa hiyo tukaenda kurekodi sasa dude, ndo akutametia lile verse. Ah bro, nilienjoy sana.
Eh.
So wakati anamaliza kurekodi verse ndo nikaingia mfukoni nikachukua simu yangu nikamwambia bro, unajua mimi tulishakuchati muda mrefu sana. Akamwambia wapi? Nikamwambia Instagram. Nikamwambia serious? Nikamwambia, nikaingia DM. Nikamwonyesha text za miaka 4 nyuma. Nikamwambia yani leo nimetimiza ndoto ambayo nilikuwa na wish kuwa nayo.
Okay.
Yani wewe utie sauti kwenye beat yangu. Nikamwonyesha ile zile text alafu kwa reply kama alifurahi sana.
Okay.
Alifurahi sana, akamwambia Alikiba, unajua, akamwambia meet my friend Yogo. My long time friend. Akamwambia serious, akamwambia, akaingia kwenye simu akamwambia unaona hizi text? Akanionyesha mpaka email niliwahi kumtumia. Akamwambia unaona email? Alisha kunitumia email huyu jamaa. Yaani dunia ni ndogo sana.
Yeah.
Dunia ni ndogo ndogo sana. Kwa tukafanikiwa kurekodi ile But Bwana Mdogo ni wimbo ambao even familia yangu, yani watu wangu wa karibu,
Unaielewa, unaifeel.
yani ni moja production ambayo tuliplace kwa kwanza, kila mtu asema ah mwanangu ili dude hili noma. Yeah.
I say.
Yeah.
Mara ya kwanza unaipokea verse ya Khaligraph, ulipata feeling gani kwenye beat yako?
Yeah. Nilienjoy kwa sababu kuna wimbo Alikiba amefanya na yani Khaligraph amemshirikisha Alikiba. Tulivyoenda Kenya mara ya mwisho ndo tulienda kurekodi. Dude lilitumwa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kwenda kumsumbua Khaligraph.
Yeah.
Sisi tulikuwa tushaondoka na Habib tu, kulikuwa lina verse lake moja noma. Tukasema hili tuna na chorus tusha arrange kila kitu, tukasema hili tunaenda kumpelekea Khaligraph. Kweli kweli. Lakini ilikuwa mara kwanza hapo kulikuwa kuna wasanii kama watatu wawili walikuwa ambao tumesha suggest wawekwe na wewe kwa hao wasanii, na kutokana labda na ratiba zetu zilivyokuwa ziko kasi na tumeona tuko muda kidogo nje ya muda, wao wakatuambia kila mtu akatupa bwana tutashindwa kufanya kwa wakati, alafu hivyo hivyo hivyo.
Kwenye hiyo ngoma.
Kwa hiyo sasa nilipoulizwa nani apewe ile dude, nikamwambia mpeni Khaligraph. Ulitokea ubishi kiasi chake. Ah, Khaligraph, nikamwambia mwanangu ile dude akipewa Khaligraph ili ataumiza.
Anaua ili.
Tukajadiliana, akamwambia haya no, let's try. Tukaenda, Khaligraph akawa anarudi atakayofanya na sisi tukaenda studio. Yeye tuenda kusumbua tu. Tukaenda mimi Aidan pamoja na Tommy na Alikiba.
Tulipopewa dude la Khaligraph la kuua, yani tulirekodi pale pale, yani kila kitu yani mimi nilivyokaa pale Alikiba akamwambia wewe mpe beat producer wangu, mpe kila kitu. Weka hapo. Tumekaa sisi Alikiba tumekaa tumeandika dakika 15 20 tusharekodi nyimbo ya Khaligraph. Kwa Khaligraph alivyosikia sana, jamaa mbona kama wako serious na kazi zao.
Mhm.
Nikamwambia sasa, nikamwambia naomba data ya beat.
Eh.
Nikapewa data ya beat, nika arrange sehemu ya Alikiba kwamba sehemu ya Alikiba inabidi iwe hivi. Kwa hiyo nika arrange pale, Alikiba akasema kama sasa vipi umelizika eneo lako? Akamwambia fresh fresh fresh. Kuja kitu fresh, nikamwambia na hapa data. Sisi tulichokifanya, hatukuongea chochote na Khaligraph.
Mm. Mhm.
Tulienjoy tu siku hiyo. Wakati tunatoka tukamwambia bwana kuna dude hili. Sikiliza. Khaligraph alivyosikiza akasema do.
Mm.
Kaambeni achieni. Kama sisi hatusumbui. Sisi mpaka tumemaliza project zetu Kenya.
Eh.
Tumerudi da. Yaani kuna siku tunakutana na text ya Khaligraph ambaye Yogo, hebu sikiliza hiyo.
Mm.
Bro. Unajua nilitumia kama saa 4 asubuhi, yani nilisikiza saa 4 asubuhi mpaka usiku, weni asubuhi tena siku nyingine mpaka usiku, yani nikasikiza nikasema moja verse ya kuchana kwa miaka ya hivi karibuni kwenye dude la mapenzi, na hii verse ya Khaligraph ni noma sana.
Mm. Ah, I say noma. Yeah.
Noma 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 noma. Alafu pia ni wimbo ambao ulinisumbua sana kwenye production,
Ah.
kwa sababu verse la Khaligraph ni refu.
Mm.
Kwa hiyo si tushazoea baa 12 baa 8.
Mm.
Unapiga baa zako 4 unabadilika, baa zako 4 umebadilika umemaliza. Au unapiga baa 4 zimepoa, baa 4 zinachangamka, baa 4 zinaua, imeisha.
Yeah. Mm.
Lile baa 16
Eh.
yani imenyoka ni 8 mara 2.
Mhm.
Kwa hiyo kuanza kuiarrange ile verse, yani iwe na mtiririko mzuri, yani mpaka verse inaisha anza kusema hey, Khaligraph noma.
Mm. Yeah.
Yani ilinichukua muda. Na najaribu pia kusema through production imenifunza sana kukua kiakili in production wise.
Yeah. Mm.
Kwa mfano, nguvu ambayo nilikuwa na invest kwenye kufanya nyimbo 6 au 5 per day, nilikuwa na invest kwenye kufanya nyimbo 2 au 1.
Oh, unakaa nayo kabisa.
Yani nikaa nao naifanya naiacha.
Mm.
Nilikuwa na hala studio, nimegombana sana na mama mtoto nyumbani.
Yeah.
Wife amenuna sana ni, lakini ndo utafanyaje sasa, ndo kazi yangu sasa, ndo inaweka vitu vingine kwenye meza.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kila nikifanya nasikiliza, naona hapa si hapa hamna kitu hapa, nalala. Wanakuja timu yangu akisikiza, naambia wanangu mbona kama kale, naambia mimi bado.
Mm.
Narudi tena ndani, nafanya nalala, nafanya nalala. Kesho nikirudi naisikiliza, naona hapa bado. Ndo siku nikasema leo ngoja niamalize leo. Nikarudi kwenye beat, nika arrange beat, nikakatakata kila kitu, nikaja kurudisha kuja kufanya hivi, nikasikiza na hapa sasa iko sawa. Nilipomtumia Khaligraph aliposikiza mwenyewe akamwambia mwanangu noma. Nikamwambia kweli noma, noma noma.
Eh.
Nikamwambia usinijaze, akamwambia mwanangu umeua, nikamwambia fresh. Kwa hiyo ni moja ya wimbo wangu pendwa, naupenda.
Yeah.
Alafu
FA siku ile ya launch nimkuta anaipiga kwenye gari yake kwa sauti kubwa.
mimi
Akatuita pale mimi, Millard, Lodice na Mchomvu. Sikia, sikia. Sikia unyama huo.
Mimi aliniambia siku ile tu kuna wakati baada ya kupiga ile nilitoka nje.
Eh.
Nilitoka nje nikakutana na Yewai. Akanambia umenishangaza sana. Yani ila umenishangaza kwa madudu yote, ila ile dude ile la Khaligraph ile kuna vitu mimi naheshimu sana mchango wa watu wangu wa production.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine
Ambao ni nani? Hebu tumewasema sana.
nisipomtaja Kenny nitakuwa mchoyo wa fadhila sana.
Mhm. Kenny ndio yupi?
Kenny ni yule anayepiga gitaa kwa albamu nzima ile, ukisikia zile gitaa, Kenny gitaa.
Ah, Kenny Guitar. Okay.
Kwangu mimi ndio nilikuwa nafanya kila kitu in production wise.
Mm.
Lakini Kenny alikuwa na watu wengi walikuwa wanamconsider kama mpiga gitaa. Ila mimi kwangu nilikuwa namconsider kama producer.
Ah.
Na ndio maana nyimbo zote ambazo Kenny alishiriki niliandika produced by Yogo Beats, lakini msaidizi wake ni Kenny Guitar, kwa sababu mawazo yake yalitumika kwa namna kubwa sana kuhakikisha production ya kila wimbo unakaa sawa.
Kenny. Aha. Mm.
Kwa mfano ukisikiza Habibti, kuna zile gitaa zinazoanza
Mm. Zile wanasema gitaa zilizochafuka, distorted guitar.
electric guitar Wimbo unaanza kujiuza pale tu.
Yeah.
Yaani zile gitaa tu zenyewe zinajiuza.
Ah, amecharaza pale pale, kidole kimetembea pale.
Unaona, kwa pale tu wenyewe tu kwamba
Yeah.
ni mchango mkubwa sana kwenye beat. Kwa hiyo mimi nilikuwa namconsider kama producer. Na ndio maana kila nilikuwa nikifanya nilikuwa namshirikisha.
Mm.
Kuna wimbo nyingine inaweza kata zisihitaji. Kuna wimbo ukisikiliza mtu hawezi kujua kuwa zimepigwa gitaa, lakini mimi niliandika kama Kenny gitaa amepiga, lakini ni kuna sample nilizitumia.
Mm. Eh. Za gitaa yake.
Gitaa Kenny, gitaa yake ilipigwa, lakini kuna namna ambazo niliweka effect zikatoa ile feeling ya gitaa, ikaleta feeling nyingine.
Eh. Ah.
Mfano ukisikiza Give Me That, ukisikiliza na Washa, zile gitaa ni gitaa ambazo Kenny alizipiga, lakini kuna namna niliweka effect ziliondoa ile feeling ya gitaa, ikaleta kama sound nyingine tofauti, lakini ni gitaa hizo ndo zilizotumika.
Mm. Ah. Okay.
Kwa hiyo mtu anasema, sasa mbona hii wimbo Kenny hajapiga gitaa, kwa nini umeandika? Lakini mimi ndo najua kwa sababu wimbo Kenny aliweka, aliparticipate hapa na hapa kuhakikisha hivyo.
Yeah.
Mtu wa kwanza. Mtu wa pili anaitwa Alkiz au Alvin. Yeye alihusika sana kwenye wimbo kama Salute,
Mm.
ile flavor.
Yule ambaye yuko karibu na yeyo.
Yes, anavaa miwani yule.
Yeah.
Yeah, alihusika sana kwenye Salute. Naye anapiga gitaa na anapiga keys.
Mm.
Kwa naye alishiriki kwenye nafasi kubwa sana kuufanya mpaka wimbo wa Saluti uwe pale.
Okay.
Yeah, ameshiriki kwa nafasi kubwa kwa sababu baadhi ya vitu kwenye skeleton, yeye alihusika sana kwenye kuiandaa skeleton. Kwa hiyo mimi nilikuta katika mazingira fulani ambayo sasa hapa naweza nikaadiki, mimi nikaenda ku develop tu, yani kuifanya iwe vile inavyotakiwa kuwa.
Okay.
Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Baboon.
Mm.
Huyu ni kijana wangu mwingine ambaye nilikutana naye kama miaka 3 nyuma huko. Nilikuwa na mimi naamini sana kwenye kuwasaidia watu au kuwalea watu, kwa mentor, kuambia kaa hivi, kwa hivi hivi. Kwa hiyo alikuja wakati niko huko nyuma, alikuwa ananisa, alikuwa anapenda ninachokifanya. Kwa akana ananiletea beat zake na mbezi beat mbaya bado is bado. Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda anajifua anarudi.
Mm.
Nikisikiza na bado nenda. Anaenda anajifua akirudi, nikisikiza naona yeye bado. Kwa hiyo mpaka pale nilipoona sasa huyu sasa amekuwa, naweza nikafanya naye sasa kazi, nikamwambia sasa weka hapa. Kwa hiyo kuna vitu nikawa nimesha tayari nishamfundisha. Kwa hiyo nikipiga wimbo nimekaa nimechoka, yeye naweza nikamwachia.
Mm.
Akaanza kufanya balancing. Yaani tayari nimeshamwamini viwango vyangu anavijua, anaweza kufanya balancing kuhakikisha hii sauti kae hapa.
Ah, okay.
Aka compress baadhi ya vitu akaviweka vizuri, ni mzuri kwenye hilo, aka compress baadhi ya vitu akafanya.
Mm.
Kwa hiyo ugumu wangu unapungua.
Yeah.
Kwa hiyo nikija nikisikia naambia, sasa hapa hii kitu ulikosea, na kiongeza mimi nafanya hivi nafanya hivi na kisha hivyo. Kuna dogo mwingine anaitwa Kido Sound.
Mm.
Kido Sound amefanya kwenye album, hajafanya wimbo wote, but mawazo yake yalitumika.
Mm.
Na heshimu mtu yote aliyeshiriki, alishiriki kwenye kuhakikisha kile ambacho nataka kukideliver kinafanikiwa. Kwa hiyo ananiambia hili hivi boss, fanya hivi, fanya hivi, hiki sio hivi, kwa nini sio hivi. Kwa hiyo nilishirikiana naye kwenye muda mwingi sana. Mtu wa mwingine huyu sitoweza kumtaja.
Okay.
Huyu ni brother ambaye pia yeye mwenyewe anaweza kaa anajijua.
Mm. Oh.
Nikisema hivi ni brother ambaye kila tukio lilikuwa linaendelea studio alikuwa na rekodi.
Oh.
Sometimes unaweza ukawachukulia watu simple. Kuna watu wanaweza kawa wanakuja studio, kazi yao kwambia hiyo mbaya.
Eh.
Bro, ule ni msingi mkubwa sana kwenye maisha yako. Huyo mtu akiondoka even once per day utamkumbuka.
Mm. Mm-hmm.
Tunaonaga so watu muhimu sana, lakini yule mwana ambaye alikuwa ananiambia hiyo Yogo Somba alikuwa analetea mawazo, hebu sikiza madude haya. Yaani ni mtu ambaye anasikiza sana muziki, anapenda muziki.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwa siku anaweza kuletea madude matano mapya, yani uje kusikia bro, hii nimepata pili, nimepata pili, no mbona yani kwa mtu wa design hiyo.
Oh, yeah. Okay. Eh. Mm.
Alafu nitakuwa pia mchoyo wa kutotaja watu watatu. Wa kwanza ni Baghdadi Pregod Kweka ambaye pia ni manager yangu. Deal zangu zote, michongo, plan zangu zote za East Africa huwa yeye ndo anadili nazo.
Oh.
Wa pili ni nisipomtajia Tommy Flavour.
Yeah.
He's a good artist, mshikaji wangu, rafiki yangu ambaye pia ana sikio la production na anaweza kucompose. Kwa hiyo nimeshirikiana naye kwenye kuhakikisha pia baadhi ya production kwenye nyimbo zinafanyika. Watatu ni Vanilla ambaye Alikiba alimtaja siku ya sema Uncle Vanilla ni kijana wangu pia, naye ni mwandishi mzuri na ni mwimbaji mzuri sana, na pia alihusika kwenye baadhi ya nyimbo kwenye album Alikiba kuandika.
Mm. Alikuwepo pale. Yeah.
Hao ni watu ambao siwezi kuwaacha na watu ambao bado nathamini na narudia tena kusema naheshimu sana mchango wao. Yogo naiona kama SNS tu, lakini nawakilishwa na Fredrick Bundala, ndivyo ninavyoiona.
Mm. Na huko nyuma kuna watu wengine ambao wanaijenga.
Lakini kuna watu wengi sana wanamjenga huyu Yogo ambaye watu wanamuona.
Yeah, sure. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nawaheshimu sana, yani nawaheshimu sana sana.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Okay. Ni kama amefunga lakini bado ni vizuri sana umefikia hapa, lakini nikurudishe kwa ufupi sana kabla ya kupata break na kuongea vitu viwili vingine. Praise alionekana kwenye picha. Yenye yeye vipi Nigeria?
Yes. Okay.
Mm.
Praise amefanya wimbo na Ali ambao bado haujatoka.
Ah. Ni wake mwenyewe. Ah, okay.
Ni wa Praise ambao pia production nilishiriki mimi mwenyewe, nilifanya mwenyewe.
Ah.
Ya full package ya production nzima nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo tusubiri tu, na kuna collab nyingi nyingi sana kubwa ambazo zimefanyika, ambazo zingine tu zilikuwa tunazifikiria kwamba hai bwana, unajua ushakuwa na madude makali mpaka wasema sasa hili tulitoa, si ndio tumemaliza kila kitu, isilibaki tu ndani, hatulipe nafasi yake.
Tusubiri. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeshakuwa na nyimbo, yani Ali ameshakuwa na nyimbo za design hiyo. Hata hivi ni yeye mwenyewe confidence yake ukimwangalia imepanda, anakuwa tayari ana uhakika.
Yeah, sure.
Ndio maana yeye mwenyewe akikaa akizungumza atakwambia yani my production, yani atazunguka akitakwambia production team yangu, yani anaiamini.
Mm-hmm. Yeah. Sure.
Kwa hiyo Praise tayari ana dude na anytime linaweza likatoka.
Okay, likatoka. Mwisho kwenye section hii, nataka watu wana hamu ya kujua. Ulienda kwenye nyumbani kwa Rude Boy.
Yeah.
Pakoje?
Unajua maswali mengine.
Wake ukumbi wake kama yani sebule kama ukumbi wa harusi.
Unajua kuna kwenye vitabu vya dini tulikuwa tunapewa tunasoma mahekalu ya wafalme.
Mm. Yeah.
Mmoja hekalu la wafalme ambao nimekutana nao ni la Rude Boy na Mr.
Eh?
P.
Ah, uliona yote. Yako karibu eh?
Unajua sema hii ni personal sana.
Mm. Okay.
Yaani ilivyo inavyoonyesha walikuwa na nyumba kubwa.
Aha.
Na walipofikia tu labda walishindwana kuendelea na mahusiano, ndo wakaigawa katika kati.
Yeah. Ah, okay.
Lakini sasa ile kuigawa katika kati ukiangalia unasema hii nyumba iligawiwa kweli?
Eh. Eh?
Ni kubwa.
Huh?
Unajua kubwa, yani bonge moja la eneo.
Yeah.
Yani ile kile si ni kijiji si nini, kwa sababu wao wenyewe unajua wameshapewa mtaa.
Yeah.
Yani kama eneo hili lote linaitwa Okoe, Okoe si road, si nini, yani kama yani ile yes, wana hiyo eneo.
Oh, okay. Kama estate fulani. Yeah.
Kwa hiyo wana bonge moja la eneo. Na ni moja pia session ambayo nilishawahi kuenjoy ni ya Rude Boy, ni humble guy, too musical.
Mm-hmm. Yeah, yeah. Yeah.
Ni mwana ambaye anajua muziki proper.
Mm.
Ukisikiza hata nyimbo zake, ametoa albamu yake inaitwa Rude Schools. Yeah.
Yeah, yeah.
Kama bro hujapata time ya kusikiliza,
Mm. Bahati mbaya sijaisikiliza. Inabidi nikaisikilize.
naomba ukasikilize.
Okay.
In terms of penny, huyo jamaa sidhani kama hata kuna msanii wa generation hii ya sasa hivi wa huko ana jamaa anaandika sana, yani ana madude makali sana.
Yeah, yeah, yeah. Katisha. Anaweza kumfikia. Mm.
Yani sijui kama watu, you know, sidhani kama bado hawajamsanukia, lakini ni mwana ambaye anaandika sana.
Okay. Mm-hmm.
Na wimbo wa Saluti ulirekodiwa, tulirekodi tukiwa tuko wapi? Saluti tulikuwa tuko South Africa.
Mm.
Tulirekodi tukamtumia Rude Boy. Baada ya kumtumia Rude Boy, Rude Boy akanambia kesho natumia vocal.
Ah.
Akatutumia vocal kusikiliza noma. So tulivyopanga safari kuelekea Nigeria, tulifika kule baada ya mimi kufanya modification ya beat kui arrange, Rude Boy akasema vocal zangu mbaya hizi, naomba turudie kurekodi tena.
Mm. Ah. Akarudia kwa nyumbani sasa.
Tukarekodi sasa upya.
Okay.
Lakini bado pia kitu ambacho nimejifunza mchize, hata hiyo ukisema ni home studio, ni tunatafuta hapa Tanzania bonge moja la studio ina vifaa, si vitu vingi sana tunafanya digital, lakini wenzetu wana manual sana, yani mixer nani, compressor, sijui madis, vyote viko outside, kwa hiyo unaweza kugusa hivi kwa yes.
Mm. Mm. Bonge moja studio. Yeah. Ah, wana mimixa ile mbwembwe nini. Ah, yeah. Ah, physical sana.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia yani ndio maana kila wakati tukiongea, lakini tarudi tu hapo hapo kwamba production Tanzania production, producer tuna struggle sana, yani engineers na producers Tanzania wana struggle sana kufanya muziki.
Oh, okay. Mm. Yeah. Yeah. Okay. Kuna vingi vya kujifunza.
So vingi tu vya kujifunza. Na hisi kuna mechanism, kuna namna ambavyo serikali au watu husika ambao wanadili sana na muziki watafute kutengeneza mazingira ambayo producer atakuwa ananufaika, ili hela anaoipata aanze kujifunza kuinvest kwenye vifaa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa mfano kuna vifaa tu, kwa mfano kama mic tu moja nzuri tu ya kusema kutumia labda Neumann U87 inaenda milioni 6, mic ya kurekodi.
Mm. Mm. Yeah.
Sound card labda cheaper tu ya bei rahisi, labda any professional sound card noma inaweza kwenda kuanza milioni 1.
Mm. Yeah.
Hiyo ni sound card ambayo inaweza kuwa na njia nne, yani ni kadogodogo tu hivi, inaenda mpaka milioni 60 sound card, mpaka milioni 100 sound card zinaenda huko.
Mm. Mm. I say.
Kwa hiyo na tukirudi kwenye mazingira ya kawaida, sidhani kama hata kuna producer Bongo
Kuweza kuafford hivyo vitu kama hivyo.
yani kusema mic aenda kununua mic ya milioni 6, tunadanganyana.
Yeah. Mm.
Lakini wenzetu wananunua
Kwa hiyo vocal unaipata yenyewe.
the vocal bro, powerful enoma, ukijumuisha na sound card, yani ndo mtaji wa producer ni vifaa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna watu wananisikia kwa muda huu, lakini nahisi itengenezwe mechanism ya kuweza kumfanya producer awe anapata faida kwenye hiki, ili kwa sababu hichi ndo kiwanda.
Yeah. Mm.
Usitegemee ukachoma kiwanda afu ukategemea upate material mazuri. So most of the time Tanzania tunachomaga kiwanda.
Okay.
Kiwanda ni producers. Usipomtengeneza producer, usipomwandaa vizuri kisaikolojia producer, atakupa output mbaya.
Mm.
Ukiwa na vifaa local, vifaa vya kawaida kwenye production, utatengeneza output mbaya. Unamchosha producer. Maproducer wetu wa Tanzania wanachoka mapema sana. Kwa sababu gani? Akili yao inatumika sana. Yaani akili inatumika sana mpaka wanajikuta wanachoka sana.
Mm.
Alafu wanatumika pia even kwenye kazi sana. Alafu input inakuwa au income inakuwa ndogo.
Mm.
Kwa anajikuta baada ya muda mfupi tu ameshafanya nyimbo nyingi, alafu pia kipato chake pia nacho kidogo. Kwa kinafanya ashindwe kusustain. Sustainability ndio kwamba aweze kununua vifaa vizuri, anunue, aweze kukaa sehemu nzuri, aweze kujihudumia mwenyewe individual, akae sawa.
Yeah.
Kwa asipotengenezewa mazingira mazuri huyu mtayarishaji wa Kitanzania, hainifanye mimi hata mwanangu akikua ni mshauri aje kuwa producer, kwa sababu najua kabisa hii changamoto haiwezi yani atafanikiwa, lakini mpaka aje kufanikiwa atachoka mapema sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Interesting. Tunapata break fupi. Bila shaka ametusimulia kwa ufasaha sana process ya kuandaa album ilikuwaje, na nimefurahi amenipa zaidi ya hata nilivyokuwa natarajia. So tunarudi tena kwenye session nyingine, kuna machache ya kumalizia na Yogo.